Katika msimu huu tuna ndugu yetu anaitwa Neema akishare nasi katika safari ya maisha ambayo amepitia, na Neema ni Mtanzania mwenzetu, na kumbuka tunapozungumza ripoti ya leo, basi tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, nasi tunajifunza kupitia wao. Kuna mahali jana tulikuwa tumeishia, msikilizaji, na ni shauku yangu nikukumbushe kidogo. Jana tuliishia pale ndugu yetu Esther akisema, ndugu yetu Neema akisema, oh, Esther tena, Neema akisema jinsi ambavyo sasa hivi amekuwa huru. Ina maana ametoka kule kwa mamake mdogo na sasa hivi yupo kwenye maisha yake, na kuna vitu ambavyo babake mdogo ameweza kumwahidi, na sio kwa mdomo tu, kuna vingi anaanza kuvikamilisha sasa. Kwa mfano kuweza kumwagizia gari, na anasema ni gari nzuri sana, ni gari ya kifahari. Nimeshaweza kusoma driving, kwa sasa hivi ni mwanamke ambaye ninaendesha gari yangu na penzi linazidi kuwa moto moto. Haya yote ndugu yetu Neema anatueleza katika safari ya maisha yake. Kwa nini Neema anatueleza haya? Basi mimi nikukaribishe sana tuweze kujifunza katika maisha ya ndugu yetu Neema. Katika maisha ambayo tunaishi kuna mambo mengi sana, unajua mengine watu hufanya hata ni ngumu kuweza kuyaelezea. Tunaogopa pia kuweza kuyaelezea. Kwa mfano haya ambayo ndugu yetu anaitwa Neema akishare nasi yapo katika jamii zetu. Inawezekana hata sasa hivi unasikiza ripoti ya leo na mahusiano labda na shemeji yako. Inawezekana una mahusiano na mume wa rafiki yako, kwa sababu ana uchumi mzuri, kwa sababu ana nafasi fulani, basi unaamini na yeye anaweza kukupeleka kama ambavyo labda ndugu yako amefikishwa mahali, amepelekwa mahali kimaisha, basi unaweza kuwa unajikuta na wewe upo katika mazingira haya. Inawezekana hata mna miaka mingi mpo katika mahusiano ya siri. Kwa kupitia ripoti ya leo, kwa kupitia ndugu yetu anaitwa Neema, mimi naamini kuna kitu kinaweza kikawa msaada kwako na ukapata nafasi ya kuweza kujitathmini kama hayo maisha unayoishi ni sahihi au sio sahihi. Lakini yote juu ya yote, ndugu yetu Neema anasema ninampenda sana huyu mwanaume. Yaani ninampenda, tuko na utofauti sana wa umri, lakini kwangu sio shida. Yaani naona ni mwanaume ambaye amejitosheleza kwa kila kitu. Na Neema anasema nina enjoy ile penzi sana, labda kwa sababu ndio mwanaume wangu wa kwanza katika maisha yangu. Inaweza ikawa pia. Lakini vile anaponijali na kunithamini na yuko upande wangu mara zote, labda ndio maana nazidi kumpenda zaidi. Leo hii mimi ni msichana ambaye sio wa kawaida, sivai mavazi ya kawaida. Yes, mimi leo pamoja na lawama nazopewa, lakini na usafiri wangu wa maana. Lakini sasa hivi pia tuna mpango wa kuweza kujenga. Simu ni nyingi, lawama ni nyingi, niliamua kufunga vioo. Sikutaka kumsikiliza mtu yoyote, nikiamini ninachokifanya ni sahihi. Nikiamini hii ni love. Yaani nawezaje kuzuia jamani? Yaani kama tunapendana okay, ni mume wa mamangu mdogo, lakini ndio tumependana. Sasa tunafanyaje? Zaidi ni kukubaliana na hali kama ilivyo na maisha yazidi kusonga mbele. Sikujali maumivu ya mamangu mdogo. Sikujali hilo. Nilichoangalia ni nini moyo wangu unataka, na niishi katika kule moyo wangu unataka. Na haya ndio maisha ambayo naishi sasa. Neema anasema mume wangu kipenzi, sasa namuita mume kwa sababu kwa mtu ambaye unaniona kwa sasa hivi hujui background yangu, utajua huyu ni mtu wake. Ni wasichana tu wa mjini, wanapenda sana watu wazima kwa sababu watu wazima wanampunga nini. Kwa hiyo tunajikuta hata hatuoni ule uzee waliokuwa nao, tunaona kwamba tupo na umri sawa. Kwa hiyo ni mume wangu, nikimuita baby nini, si unajua tena ni maneno mazuri ya kimapenzi. Kwa sio rahisi kuhisi mimi nimeiba huyu mwanaume mahali, niko na uhuru naye, unajua. Yaani nina enjoy maisha, yani mimi ni mke wake kabisa. Mipango mingi ipo kwetu sisi. Lakini kikubwa ambacho naweza nikazungumza ni kupata eneo ambalo liliweza kununuliwa kwa jina langu, na hicho nilihakikisha kinafanikiwa. Lakini hatukuishia hapo, ni kuweza kuwa na ramani ambayo nilikuwa natamani nyumba yangu iwe.
Na mara zote baba mdogo aliniambia, mpaka sasa uamini kama mimi niko pamoja na wewe. Mimi nakupenda Neema, yani najua naweza nikahukumiwa kwa nilichokifanya. Najua vikao vingi vinaninyoshea mkono mimi, lakini watu hawawezi wakajua moyoni mwangu. Mimi pamoja na mamako mdogo hatuna mahusiano mazuri, ni muda sana. Lakini pia kikubwa ambacho naweza nikazungumza, sisi wanaume waga hatupendi kuzungumza, mamako mdogo sio mwaminifu. Amekuwa sio mwaminifu, pia najua ni mtu wa kuhangaika na wanaume. Na hii ni sentensi ambayo baba mdogo alikuwa akisema. Na mimi kwa sehemu najua mama mdogo naye ana maisha yake, japo mama mdogo alikuwa anajitetea na kusema kwamba huyu mwanaume ndiye ambaye amemfanya aishi maisha haya ya kuwa na wanaume wengine. Na mara kadhaa mimi nimejua kabisa yuko na mwanaume fulani, yuko na mwanaume fulani, kwa nyakati zile ambazo tulikuwa tukiishi vizuri. Kwa hiyo hata mme wake anajua hayo. Kwa hiyo yeye alikuwa akisema wacha watu wanihukumu, lakini ninachotafuta mimi ni furaha. Ngoja nikwambie Neema, na kila kitu ninazo fedha, kitu ambacho nimekosa ni furaha, na wewe ndio mwanamke ambaye unanipa furaha. Sasa wacha wanihukumu mimi, mimi niko tayari kuweza kuzipokea hizo zote. Tukiwa wawili tunatiana moyo na kufarijiana, lakini kuna muda ukipata nafasi ya kuweza kusikia yale yanayozungumzwa nje kuhusu wewe, unaona ninahukumiwa kwa sababu sijatenda haki, sikustahili kuweza kuwa na mwanaume wa mamangu mdogo, nilitakiwa nitafute mwanaume wangu. Unajua hata mtu anasema mbona Neema wewe ni msichana mzuri, umeshindwa kutafuta mwanaume wa kwako akakufanyia hivyo ambavyo unavitaka. Sijawahi kumpata hata. Yaani huyu ndio ninaye sasa hivi. Sasa ni kwa nini nizungumze habari ya mwanaume mwingine ambaye siko naye? Nilizidi kuyapuuza hayo hata yalipokuja. Ndugu zangu waliweza kuita vikao vingi ambavyo mama mdogo alihakikisha yani hili swala linafika mbali, lakini mimi nilijificha na kuendelea kuenjoy maisha yangu. Neema anasema na siku zikasogea, ujenzi uliendelea kufanyika. Kwa sababu baba mdogo yuko na uchumi mzuri, basi nyumba iliweza kujengwa ndani ya muda mfupi tu. Tuliweza kunyanyua mpaka nyumba, mpaka tukaanza kuweka bati. Na baba mdogo aliweza kuinvest, yani kwa sehemu kubwa ya mapato yake aliweza kuhakikisha nyumba inaamka na kukamilika. Na mimi ndio furaha yangu, yani kila nikiona nyumba inaamka nasema hii nyumba ni ya kwangu, yani hii nyumba sio ya mtu mwingine, nyumba ni ya kwangu mimi, iko kwa jina langu. Kwa hiyo nilizidi kujipa moyo na kuzidi kumpa mahaba ya dhati sana baba mdogo, kwa sababu alichokifanya kwangu sio kitu kidogo. Ninacho kila kitu nachokihitaji, unajua, katika maisha yangu sasa hivi na fedha, yani mimi sio mwanamke wa kawaida. Lakini sio hivyo tu, baba mdogo aliniambia nataka nikufanye utakuwa tu mwanamke mjasiriamali mmoja mwenye maisha yake mazuri sana. Yote haya aliweza kuniambia, na kwa sababu yeye ni mtekelezaji, nilizidi kufurahia haya. Na nikasema ni maisha ambayo nitaishi siku zote. Najua wananishambulia, lakini mwisho wa siku wataelewa hii ni love na haiwezi kuzuilika. Nilizidi kusonga mbele na mpaka nyumba ikakamilika, tukafanya finishing, yani nyumba very classic nyumba, na mpaka tukaweka na fence kabisa. Na hivi vyote ni baba mdogo alikuwa anasema sitaki kukuona unapanga, eti unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hapana, nataka uone unaishi kwenye nyumba yako. Bado hujaamini nakupenda, bado hujaamini mimi nimejitoa kwako kwa kila kitu. Na basi hapo namwambia, yani sasa naamini. Nikawa namwambia na mimi niko tayari kwa chochote, sitaogopa mawe, visasi vitakavyorushwa kwangu, mimi nitakuwa na wewe tu siku zote. Ahadi ambazo nami nilizidi kumpa baba mdogo katika penzi zito ambalo tulikuwa nayo. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu anaitwa Neema akishare nasi katika safari ya maisha yake. Neema anaendelea kusema nasi haya. Neema anasema nimekuwa na muda mwingi sana niko na mdogo. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye. Alijua mapito yangu, aliniambia lakini Neema hujafanya vizuri. Ni kweli ni mwanaume mwenye uchumi mzuri lakini hujafanya vizuri. Akaniambia ngoja nikwambie tabia ya wanaume ambao Wana uchumi mzuri katika familia zetu, hasa familia maskini. Mmoja kati ya mwanafamilia anaweza akaolewa na mwanaume mwenye uchumi mzuri. Huwezi amini, huyu mwanaume msipokuwa waangalifu, mnaweza mkakuta wote mnatumika kwake. Kwa hiyo hujafanya vyema. Huyu mwanaume alipokufuata tu ulitakiwa moja kwa moja uweze kumwambia mamako mdogo, kwa sababu uzuri mamako mdogo anamjua zaidi kuliko unavyomjua. Hata kama anasema anakupenda sana, hatuwezi kukataa, lakini si jambo jema kwa tamaduni zetu, sio vizuri. Unajisikiaje kutembea na shemeji yako na huku unacheka na dada yako? Unajisikiaje? Sio mambo mazuri, hata kama anaweza kukufanyia mambo makubwa sana kama haya anayokufanyia, lakini sio jambo zuri, halipendezi. Na haya mambo hayawezi kuisha hivi hivi. Machozi ya yule mwanamke hawezi akaisha hivi hivi. Lazima na wewe utapata shida pia katika siku za mbeleni, ambako sasa utasema nataka kuolewa. Uone unapanda pando ambalo sio zuri. Yani nikiwa nasikia mtu ananiambia maneno kama hayo, nasikia kukasirika sana. Anaongea nini? Anaongea nini? Hivi kuna kitu cha kuweza kunitenganisha mimi na huyu mwanaume? Sioni kabisa chochote cha kuweza kunitenganisha. Sitaki kusikia pia. Lakini yote juu ya yote, nakumbuka siku ziliweza kusonga mbele, tumeshahamia katika mjengo wetu, na nikwambie tunapendana sana. Naweza nikazungumza katika lugha ya kawaida, lakini huyu ni mwanaume anayenipenda sana. Ananipenda sana na yuko kwa ajili yangu kwa chochote kile. Neema anasema basi siku zikasogea. Nakumbuka majira yalifika, kuna ndugu yetu ambaye aliweza kupoteza maisha kule nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa basi tuweze kushiriki, na mimi ni moja wa wanafamilia. Nimekuwa nakwepa vikao vingi, mambo mengi nimekuwa nakwepa kwa sababu ya hukumu ambazo watu wananihukumu nazo. Lakini nakumbuka ilinibidi niweze kwenda, maana sina namna, kwa sababu ni mtu muhimu sana aliweza kupoteza maisha. Nakumbuka nikiwa huko na mama mdogo pia naye aliweza kufika. Kwa hiyo mimi pamoja na mama mdogo tulikutana ana kwa ana. Mama mdogo akaniambia, unadhani utajificha mpaka lini? Neema, huwezi ukajificha. Huwezi ukajificha kwa sababu nitakupata. Akiwa ana malalamiko na hukumu nyingi sana ambazo alikuwa akinipa. Akasema, sasa hivi umemgeuza mme wangu ndo mme wako. Nataka nikwambie Neema, tutakosa wote. Nikamwambiaje, hivi hujachoka tu kuweza kunilaumu? Kwa nini unilaumu mimi? Kwa nini usimlaumu mme wako? Aliniambia siku moja siwezi kumlaumu mme wangu, ninakulaumu wewe. Nimefanya wema, nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini, wewe wa kunigeuka mimi? Mimi si ni ndugu yako? Na hata hivyo ndugu, mimi na wewe ulishakufa kwa sababu ya kitendo ulichonitendea. Tuliweza kuzozana sana mpaka watu kuweza kuamlia. Kwa hiyo mimi pamoja na mamangu mdogo ni maadui wakubwa sana, maadui wakubwa ambao mnaweza mkatuacha hapo mkakuta jambo jingine limetokea. Lakini yote juu ya yote, haikuwa na amani pia kukaa pale. Yaani sisi hatuwezi kukaa sehemu moja pamoja, kwa sababu mimi ndiye nayehukumiwa. Niliweza kuchukua hatua na kuweza kuondoka zangu. Na Neema anasema basi niliweza kuendelea na maisha, mimi niko na huyu mwanaume, tunaendelea na maisha yetu, tunaendelea kula bata kama kawaida. Na mimi sasa hivi nimeshakuwa nafanya biashara za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, na sapoti kubwa napata kutoka kwa babangu mdogo. Haya yote anatuambia ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, ah jamaa, EFM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM, akiendelea kutujuza mengi zaidi. Neema anasema nasi haya. Neema anasema nimeweza kurejea sasa hivi, niko na maisha yangu kivyangu vyangu, nazidi kupambana kivyangu vyangu na huyu mwanaume. Kwa kweli nina mpango mingi sana pamoja naye, kwa sababu hata sasa hivi amezungumza kuhusiana na mimi kuweza kupata naye mtoto. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunazungumza kwa ajili ya future zetu pia katika mahusiano yetu. Neema anasema basi siku zilisogea. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilikuwa niko tu nyumbani, nakumbuka siku hiyo katika mishemishe tu za kufanya usafi wa hapa na pale. Neema anasema niliweza kupigiwa simu, na nilipopokea ile simu niliyopigiwa, mtu aliyenipigia simu akaniambia, bwana pole. Nikamwambia pole ya nini? Akaniambia pole, nilijua tu lazima utachelewa kupata taarifa. Nikamwambia taarifa za nani? Yaani taarifa gani? Na Neema anasema ndipo nilipopata habari mbaya sana ya kuumiza moyo. Neema anasema mwanaume ambaye niko naye, mwanaume ambaye nimeweza kumbeba kwa mamangu mdogo na kumfanya yeye wangu, na amenifanyia hivi ambavyo ameweza kunifanyia. Nikaambiwa amepata ajali mbaya sana ya gari. Amekuwa na hali mbaya sana, lakini amekimbizwa hospitali kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake. Pole sana Neema, kwa sababu huyu mwanaume amefariki dunia. Neema anasema hii ni simu nilikuwa nimepokea, nikahisi kuchanganyikiwa, nikasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini Neema anasema mimi niliweza kupata nafasi ya kuweza kumpigia simu kwa sababu alikuwa ananiambia atakuwa busy, atakuwa na vikao, na huyu ni mtu wa kazi, ni mtu wa vikao, ni mtu ambaye anatafuta fedha. Kwa hiyo akikwambia yuko busy nakuwa namuelewa, kwa sababu hata hayo mazingira pia aliweza kunitengenezea ya kwamba kuna muda niko busy, niache nifanye kazi, na muda wa mapenzi upo, basi tutafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya mimi kuweza kupata taarifa hizi za kuweza kuumiza moyo, niliumia kweli kweli. Yaani baba mdogo hatunaye tena. Ilibidi nianze kupiga simu kwa wale ambao nilikuwa na wamudu, hata ambao ni ndugu, akaniambia ni kweli na sisi tumeweza kupata taarifa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi uko anda mke wake. Kwa hiyo taarifa zilivyoweza kutokea, ina maana mke wake ndo alienda na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kama kilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi hata katika taarifa hizi nilizopata nitaenda kuingilia mlango gani? Yaani mimi naenda pale kufuatilia taarifa za huyu mwanaume kama nani, na nani anaweza kanipokea katika mazingira haya yaliyokuwa yametokea. Nilibaki tu nikilia kwa wale ambao tayari walikuwa ni marafiki zangu, wanajua huyu ni mtu wangu, wengine wanajua ni mume wa mtu, lakini sio mwanaume wa ndugu yangu. Waliweza kuomboleza pamoja nami, na moja akasema, yani ndio changamoto ya kuwa na mahusiano ya ume na waume za watu. Tazama, mwanaume amepata tatizo, lakini unaogopa kwenda, unaanzaje? Kwa mfano, labda pengine mke wake anakujua, yani unaendaje? Ni ngumu sana. Ina maana watu wanaweza wakaenda na process zingine mpaka kuzika na usipate nafasi, kwa sababu hutambuliki, hutambuliki. Ndio shida ya kutembea na waume za watu. Lakini mimi najua huyu sio mume tu wa mtu, ni mume wa dadangu. Nakumbuka nilianza kupigia simu baadhi ya ndugu na kuambia sasa itakuwaje, sasa itakuwaje. Nilipigia baadhi pia marafiki zake wa mume wa babangu mdogo, sasa itakuwaje? Wengi waliniambia tulia kwanza, hili jambo sio dogo. Kuna maisha mliishi ni kweli, lakini uhalisia yule sio mume wako. Yule alikuwa ni hawara yako. Sasa kwa tamaduni zetu hawara ana mamlaka gani? Zaidi zaidi utaleta ugomvi mkubwa na vita itakuwa ni kubwa. Tulia kwanza, tulia kwanza. Nakumbuka sikuweza kutulia, sikuweza kutulia katika hili. Nilisema nitaenda kwenye msiba, nitaenda. Kama mama mdogo atakuwa amepanga vita kwa ajili yangu, nitaenda. Lazima na mimi niweze kushiriki katika msiba wa mwanaume ambaye nampenda. Nikaambiwa umechanganyikiwa, haiwezekani, huwezi ukafanya hivyo, utaenda kusababisha vita kubwa kule. Lakini Neema anasema sikuweza kustahimili kutokwenda.
Nawezaje kukaa? Nawezaje kulala? Nawezaje kula chakula? Huyu mwanaume nimetoka naye mbali sasa, ni mwanaume wangu pia. Nikihisi kama na haki na nikimwona kama mtu anataka kunizuia, naona ni mbaya, na kusema yuyu mamangu mdogo mume wake alikuwa anaishi naye tu, lakini mimi ndio nilikuwa nastahili. Huku nikisema hata hivyo baba mdogo alikuwa katika taratibu za kuweza kufanya waachane. Mama mdogo ni shahidi, anajua taratibu za talaka zilizokuwa zinafanyika, kwa sababu baba mdogo alikuwa anataka siku moja awe huru. Kuona mimi pia na haki kama mwanamke wake ambaye nimeishi naye pia kupika na kupakua, nilihisi kama na haki sana. Ni kweli katika mahusiano yetu tumezungumza mengi. Nakumbuka hata kuna pete aliweza kunivisha, pete ya uchumba, lakini ni pete ambayo tuliweza kuvishana mimi na yeye kama uaminifu na kwamba tutapendana siku zote, lakini si katika jamii kwamba wajue na si katika ndugu. Kwa hiyo wananiambia tulia kwanza. Neema anasema sikuweza kutulia. Niliweza kufunga safari na mimi nikaenda mpaka kwenye msiba. Nimefika kwenye msiba, nilimuona mamdogo. Nilimuona mamdogo katika msiba mkavu kabisa, yani yuko na mishemishe za msiba. Lakini mimi nilikuwa nikilia kwa uchungu sana usio kwa kawaida. Nakumbuka mamdogo alisema sentensi hiyo, mmekuja kwenye msiba, omboleza, omboleza. Mwenzio kipenzi chako si ndo kapotea. Yani mimi siwezi kukuzuia. Unadhani mimi naweza nikakuzuia usishiriki msiba? Shiriki msiba, lia hapo, lia, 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 lia mpaka mwisho. Wewe si mjanja. Lia sasa. Ya, hii ndo sentensi ambayo mamangu mdogo aliweza kuniambia. Aisee, nililia kwa uchungu sana. Nililia kwa uchungu sio kwa kawaida, kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye pamoja na kwamba ni shemeji yangu, pamoja na kwamba ni babangu mdogo, lakini ni mwanaume ambaye nilikuwa nimempenda. Nilishangaa kwa nini mama mdogo yuko kawaida. Nilishangaa. Na kuna sentensi ambayo nilimsikia mama mdogo anasema, yani ndoa ni kitu cha ajabu. Tazama, nimekutana na huyu mwanaume katika maisha ambayo nimekutana naye, tumeanza kuishi kwa upendo wa dhati, mwanaume akanibadilikia kila siku, yeye na matukio, yeye na matukio, yeye na matukio, na matukio, na matukio. Yani kana kwamba amechoka, yani yeye mwenyewe alikuwa amechoka ile matukio yale amechoka. Kwa hiyo sasa kwa sentensi hiyo kana kwamba yani labda bora huyu mwanaume amepumzika, yani bora huyu mwanaume ameondoka kwenye maisha yake. Yani kama sentensi za kufanana na hivyo. Na mimi alizungumza nikiwa nasikia. Anatuambia maneno haya ndugu yetu anaitwa Neema. Neema anasema huyu mama mdogo aliweza kuniacha nikashiriki msiba, kitu ambacho watu wengi hakuweza kukitegemea kutokana na hasira na jaziba ambazo amekuwa nazo siku zote. Lakini mtu mmoja akaniambia, mamako mdogo wala sio mjinga. Unasikia? Wala sio mjinga mwanamke huyu. Hukutakiwa kuweza kushiriki katika msiba. Huyu ni mwanamke mwenye uchungu sana ndani ya moyo, tena ana visasi vikubwa. Hakuna mwanamke anaweza tulia akaibiwa mme wake, tena akaibiwa na ndugu yake, tena ndugu yake ambaye alikuwa amemleta kwa kusudi la kumsaidia. Mtazame sana mamako mdogo, usione tabasamu lake usoni, ndani yake ana visasi. Sio rahisi mwanamke huyu kuwa hivi. Inaonekana hata kisaikolojia ameshaharibika kabisa, hayuko sawa. Uwe mwangalifu sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Neema. Kwa nini Neema anatueleza haya? Basi mimi natamani uweze kuyasikia mengi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Neema.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.